Salamu, unaitwa nani?
Naitwa Lugendo.
Hebu tuambie umejisikiaje kuja kwenye?
Nimejisikia vibaya sana kwa sababu inafahamika kwamba mvua inanyesha. Waandaaji hawakufanya juhudi yoyote ya kuhakikisha kwamba show inafanyika, kwa sababu wanafahamu ni wakati wa masika. Ingewezekana kabisa show hii ikafanyika Diamond Jubilee, saizi tungekuwa tunakula raha. Mimi nimetoka mkoani, nimelipa nauli, nimekuja hapa nikalipa na 50,000 VIP. Ada ya mtoto hapo nimepunguza mjue. Kwa maana hiyo, baada ya hili jambo kuharibika, tunatakiwa tuangalie mustakabali wa ile 50 yangu. Lakini kilichonileta ni burudani, na napenda burudani, na nimetoka mkoani kwa ajili ya hii shughuli.
Umetoka mkoa gani?
Nimetoka Mbeya.
Kwa hiyo imekukosti kama shilingi ngapi mpaka kufika hapa?
Mpaka hapa tunazungumzia 300,000 na kidogo, manake siwezi kulala sehemu ya buku wakati naingia VIP huku. Kwa hiyo nimekuja tangia juzi.
Umekuja lini?
Tangia wiki iliyopita ilipoahirishwa show nilikuwepo. Sasa nimerudi tena, lakini inaonekana mpaka leo bado hakuna kilichopangwa vizuri.
Kwa hiyo wiki iliyopita mpaka ukichanganya na hii ulivyokuja juzi umetumia kama shilingi ngapi?
Zinaweza zikafika 600,000. Zinaweza zikafika 600,000. Ila sijutii. Kinachoniumiza ni kwamba kwa nini show ifanyike hapa penye uwazi wakati kuna kumbi kama Diamond Jubilee ambazo zimeezekwa. Hao waandaji mimi naona wababaishaji. Kwa hiyo baada ya mjadala huu waambie ile 50 yangu mimi mwenzao nilikuwa na uhitaji nayo. Nimechukua ada ya mtoto.